Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti hii video ya Tanasha Donna Oketch ambayo akaiposti kwenye Snapchat yake akitoa ushauri kwa wanawake kuwa wanawake wasing'ang'anie sehemu ambayo wanaona wanateseka, wananyanyaswa, wanasalitiwa. Kwa sababu Tanasha anakwambia wasiamini zile kauli za mababu kuwa wanaume wote ni sawa. Anasema mapenzi ya kweli yapo kama mtu akiamua kujitoa kwenye gereza la manyanyaso ambalo kajifunga kwalo. Sasa hapa Juma Lokole bwana amepost na kusema hivi, Tanasha Donna Oketch anasemaje kwani hapo Mama Tom Kaka anasema mabasi ya njano njooni huku mniambie. Lakini watu hapa cha ajabu ni kwamba hawajazungumza kuhusiana na kile ambacho Tanasha kazungumza, kama ambavyo Juma Lokole ameomba kusaidiwa, bali watu wanazungumza kuhusiana na mdomo. Huyu akasema kwamba huyu dada bwana alikuwaga mzuri, sijui kafanyaje jamani, surgery sio ya kila mtu, surgery sio ya kila mtu. Kwa sababu kwamba nilibadilisha hadi mdomo ili nifanane naye na bado nikaachwa. Kutokuwa na pesa ni kuepusha mambo mengi sana jamani. Ona nini sasa hiki? Kwa sababu kwamba nani sijui alimdanganya kufanya surgery ya huo mdomo. Kajaribu sana Tanasha Donna Oketch alikuwa mzuri, kaenda kujaribu mdomo umekuwa mrefu kama unyayo wa Mwijaku. Ila wanawake bwana mnapenda kujitesa. Kwa nini mnahangaika? Nini haswa kikubwa? Kusema na ukweli, mdomo kama kang'atwa na nyuki. Huyu akiwa peke yake anajutia sana kufanya surgery ya mdomo. Kwa sababu kwamba powerful message. Lakini sasa kiukweli hizo lips zako zinanichanganya. Kwa sababu kwamba mimi tu ndo sisikia anachokisema au ni wote. Kwa sababu kwamba yani huo mdomo bwana ni kama anatuzomea. Yakasema pia kwamba jamani, ila wanawake bwana tunahangaika sana. Huyu dada alikuwa mzuri sana, sijui nini kimempata. So unaweza kuona hapo comment nyingi ni za mdomo.
Address this to women more because we end up receiving the shorter end of the stick most of the time. When you're dealing with a textbook narcissist, they thrive off of chaos and drama, and they can never go long periods of time maintaining that peace and stability in a relationship. And you may feel like they cannot let you go in the name of love, but truth is they don't really love you. You're either somehow benefiting them, or they know that nobody somehow benefiting them, or they know that nobody else is going to take their mess like you are. So they stick by you because they know no matter what they do, you're going to be there. Let us normalize teaching our daughters, our sons, our sisters, our brothers that this is not love, that's manipulation, that's abuse, it's everything. We usually have this stereotypical way of thinking, especially in our continent, Africa, that enduring years of disrespect, having this high tolerance for disrespect, having someone constantly transgress your boundaries and non-negotiables. And a lot of our parents or our grandparents will teach us, no, stick around because all men are the same. I guarantee you that is nothing, that is totally far from the truth. There's so many good men out here, and because of societal norms, a lot of these narcissistic men are ruining it for the good men and are leading people to a false perception that all men are the same, which is far from the truth. When you have wisdom, you're not afraid to walk alone. When you're truly independent, you're not afraid to walk alone because you know exactly what you bring to the table. And you will not settle for less. No matter how much flowers are being sent to you, no matter what Bible messages are being sent to you, no matter how far they go out of their way, you will stand your ground. And that is power.